Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, mbunge wa Singida Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini swali langu namba 98 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali ilipeleka bohari kuu ya dawa MSD shilingi bilioni 34 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Tayari vifaa tiba vimeanza kusambazwa kwenye hospitali 67 za halmashauri, ikiwa ni pamoja na hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Singida ambayo imekwisha pokea vifaa aina 17 vikijumuisha vifaa vya upasuaji na vifaa vya maabara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga shilingi bilioni 69.95 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba vitakavyopelekwa kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati zilizokamilika. Asante.
Mheshimiwa Abeid Ighondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya kutia matumaini ya Mheshimiwa ya serikali. Awali yote kwanza nitoe pole kwa wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini kufuatia ajali mbaya iliyotokea juzi na kuua wananchi wanne hapo hapo na majeruhi 20, lakini hawakuweza kupatiwa matibabu kwa wakati na ipasavyo kwa sababu ya kukosa vifaa tiba katika hospitali zetu. Lakini maswali madogo mawili ya nyongeza Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge, ngoja ngoja, tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Kwanza ni kipindi cha maswali. Cha pili, unaongeza hoja hapo kwamba hawakupatiwa matibabu. Hiyo ni hoja nzito sana. Unao ushahidi ama huna? Kama huna, hebu jielekeze kwenye maswali, ondoa hiyo habari nyingine kabisa, kwa sababu tusije tukahama kwenye maswali tukaelekea kwanza kushughulika na hiyo hoja kwamba walifariki kwa sababu hawajapatiwa matibabu. Hiyo ni hoja nzito sana kuletwa hapa bungeni.
Naam, hoja ya msingi Mheshimiwa Spika, kwanza maswali yangu mawili madogo ya nyongeza. Ni lini sasa tutapatiwa ambulance katika hospitali hizi ili kurahisisha huduma kwa wananchi wetu wanaopata magonjwa mbalimbali na mengine ya ghafla kama ajali? Swali la pili, je, ni lini sasa serikali itapeleka watumishi wa kutosha katika vituo hivi vya afya pamoja na hospitali ya wilaya ili waweze kutoa huduma kwa wakati na ipasavyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la ambulance, katika bajeti inayokwisha mwaka huu tarehe 30 Juni, serikali imetenga magari ya wagonjwa 195 na kila halmashauri itapata gari la wagonjwa ikiwepo halmashauri ya Singida ambayo litapelekwa kwenye hospitali hii. Kwa nimhakikishie kwamba swala hilo tayari liko linafanyiwa kazi na gari ya wagonjwa itapelekwa. Lakini kuhusiana na watumishi, Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna upungufu wa watumishi, lakini serikali imetoa kibali tayari hivi sasa. Vijana wanaendelea kuomba ajira ya watumishi wa kada mbalimbali za afya 7612 na miongoni mwa watumishi hao watapelekwa katika wilaya ya Singida. Asante Mheshimiwa Spika.